Mchana wa leo au asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza kung'ang'ania uponyaji wa kimungu. Kung'ang'ania uponyaji wa kimungu. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Tarudia, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Bwana asifiwe. Labda nielezee uponyaji wa kimungu. Napozungumza uponyaji unatembea katika maeneo mengi. Upo uponyaji katika roho na upo uponyaji katika mwili. Bwana asifiwe. Lakini hata kama utapona katika mwili, roho yako isipopona haitakusaidia kitu chochote. Uponyaji wa roho yako ni wa muhimu sana, tena sana, kwa sababu unakufanya utengeneze mahusiano yako na Mungu, na kwamba siku moja utakuja kumwona Bwana kwa sababu atakuwa amekuokoa. Haleluya. Watu wengi wanapenda uponyaji katika miili yao, lakini hawapendi kutembea na mponyaji wao ambaye ndiye Mungu. Kwa hiyo tunahitaji kujua kwamba sisi lazima uchukue uponyaji wa roho yako. Yesu aingie ndani ya maisha yako, ayaokoe. Yeye anaponya roho, anaponya na mwili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapoanza kusikiliza neno la Mungu asubuhi ya leo, ruhusu na uponyaji wa roho yako ili na mwili wako pia upone. Unajua Yesu alisema hivi, heri uingie mbinguni chongo. Haleluya. Anakuambia kama jicho lako linakukosesha heri uling'oe. Kama mkono wako unakukosesha heri ung'oe ukaingia mbinguni bila mkono. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa na maana, inawezekana kuondoa baadhi ya vitu tulivyovipenda au tabia, lakini pia hata katika mwili. Haleluya. Bwana asifiwe. Roho yako ikipona, una uhakika wa kuingia mbinguni, hata kama mwili unaweza kawa dhaifu. Bwana asifiwe. Tunapojifunza juu ya kung'ang'ania uponyaji wa kimungu, nimesoma katika kitabu hiki cha Luka sura 18, Bwana Yesu alifundisha akasema, imetupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Amen. Wengi nimesikia mahali pengine wanafundisha, usiombe neno lile lile, unaonekana kama huna imani. Wewe kama huna imani, kila kitu unaombea kitu kile kile, ukiomba mara moja basi. Lakini Yesu anatuambia imetupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Hapa ina maana kwamba utaomba tena na tena na tena. Na tuna mifano mingi katika Biblia ambayo Yesu anaonyesha jinsi ambavyo tunapasa kung'ang'ania ili vingine uvipokee kutoka kwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuomba tena na tena si udhaifu. Sio kwamba wewe huna imani, la hasha, lakini bado unaonyesha umuhimu wa kile unachokitaka. Inawezekana wakati mwingine unapambana na upinzani, unapambana na ukuta uliowekwa mbele yako. Inawezekana pia ni mwamba, bado lazima ubomoe mpaka upasuke. Bwana asifiwe. Sasa wakati mwingine sio rahisi. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 10, naomba tusome Danieli sura ya 10. Ukifika unaweza ukasoma mstari ule wa 11 mpaka 14. Amen. Mimi nimefika. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako Ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako. Maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono haya ni ya siku nyingi bado. Bwana asifiwe. Ukisoma habari za Danieli, Danieli aliingia katika maombi, na maandiko anasema tangu siku ile alipojinyenyekeza akapiga magoti na kumwomba Mungu, Mungu alisikia na Mungu alitoa majibu. Haleluya. Na Mungu aliendelea kutoa, alitoa majibu siku ile ile Daniel alipoomba, lakini majibu hayakumfikia Danieli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Daniel aliendelea kuomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, mpaka siku 21 bado Daniel alikuwa anaendelea kugua, kutaka hitaji kutoka kwa Mungu. Haleluya. Alipokuwa anaendelea kuomba kwa Mungu, ninaamini, Bwana asifiwe, kwa sababu maombi yanafika mbele za Mungu Baba. Alipokuja akakuta Mungu, mbona maombi ya Daniel yanaendelea kuja na alikwisha jibiwa? Hebu fuatilieni maombi ya Daniel yamekwama wapi? Haleluya. Haleluya. Ndipo huyo malaika alipotumwa. Ndio maana anamwambia hapa Daniel, tangu siku ile ya kwanza ulipoanza kuomba Mungu alisikia. Lakini anasema mkuu wa Uajemi alinizuia hapo njiani, nikashindwa kufika mpaka Mikaeli alipotumwa kwenda kupigana na yule mkuu wa Uajemi. Huyu akapenya sasa kupeleka maombi kwa Danieli. Haleluya. Niambie, kama Danieli angeomba siku ya kwanza na ya pili ya tatu akakata tamaa, akaacha, manake majibu yake yasingepokelewa. Watu wangejua ameshapata, amesharidhika, ameshapata. Haleluya. Lakini Danieli hakuacha, alipiga magoti, aliomba, aliomba, akaendelea kujitesa, akaendelea kutafuta uso wa Mungu, akiamini kwamba Mungu atasikia. Bwana asifiwe. Siku hizi tukiomba siku moja, mbili, tatu, tukiona wakati mwingine tunasemaga tu kwa imani nimepata. Bwana asifiwe. Lakini hatuhitaji kuona tuthibitishe yale ambayo tumeomba yametokea. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Danieli aling'ang'ania maombi kuwepo magotini pa Bwana. Hakuacha kuomba mbele za Mungu. Aliendelea kutafuta uso wa Mungu. Siku ya kwanza, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, ndipo jibu linapatikana. Amen. Mara ngapi tumeomba? Bwana asifiwe. Katika mahitaji tuliyo nayo. Wakati mwingine tumevunjika mioyo, tumekata tamaa. Mwisho tukasema sasa nafikiri Mungu hana kusudi na mimi wala mpango na mimi. Na wakati mwingine tumetoka katika eneo la maombi, eneo la kusubiri, eneo la kukaa tayari kutoka kwa Mungu, tukatafuta njia zetu wenyewe, shortcut, njia za mkato, ili tupate majibu tunayoyataka. Matokeo yake tumejikuta tuko nje ya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Sasa au wakati mwingine tumeondoka mahali ambapo tungepokea majibu, majibu yanafika yanatukuta sisi tulishaondoka siku nyingi, tunachanja mbuga, tuko maili nyingi mbali na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka sisi tutulie mbele zake katika kusubiri yale tuliyoyaomba, huku tukiendelea kuomba siku zote bila kukata tamaa. Amen. Hebu tusome kitabu cha Marko sura ya 10. Kifika Marko sura ya 10, soma mstari wa 46 mpaka 52. Marko 10:46 mpaka 52.
Nami nitasoma. Inasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, muiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Amen. Malizia.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona tena habari hii ambayo Bwana Yesu akiwa safarini na wanafunzi wake wakielekea Yeriko. Haleluya. Wakielekea Yerusalemu, wakafika hapa Yeriko. Maandiko anasema wakakutana na huyu kipofu Timayo Bartimayo. Bwana asifiwe. Walipofika hapa, huyu kipofu alishasikia habari za Yesu. Alisikia jinsi Yesu ambavyo ametenda mambo mengi makubwa na miujiza kwa watu. Wengi wamefunguliwa, vipofu wameona, viziwi wamesikia, viwete wametembea, wafu wamefufuliwa. Na yeye alikuwa anajua yupo katika shida. Inawezekana alisikia Yesu atapitia njia ile. Kwa hiyo akawepo tayari ili akutane na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Maandiko anasema akiwa kando ya barabara, huyu kipofu kando ya njia, aliposikia kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi unirehemu. Mwana wa Daudi unirehemu. Bwana asifiwe. Sauti hii sijui alisema mara ngapi, lakini wanafunzi wake Yesu Kristo walijaribu kufanya nini? Kumzuia. Kumzuia. Mstari wa 47, mstari wa 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mara nyingine tunanyamazishwa. Amen. Yeye alipokuwa amesikia Yesu anaita, aliita Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Manake anahitaji uponyaji. Lakini ndugu, jamaa, marafiki, wanafunzi walimkemea. Nyamaza. Ni kama vile mtu mkubwa anapita, wanazuia usilete bugudha. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunahitaji kuonyesha lile tunalolitaka kwa kung'ang'ania, kwa kuonyesha kwamba ninataka kitu hiki. Sauti za watu zinaweza zikatuzuia. Bwana asifiwe. Mara ngapi sauti zimekuzuia? Mara ngapi watu wamekusemea maneno ukaamua kunyamaza, ukaogopa maneno ya watu. Watu wengi hawafikii katika kupokea kutoka kwa Mungu kwa sababu wanasikiliza sauti za watu, vile wanavyovunjwa moyo, vile wanavyokatishwa tamaa, vile wanavyojaribu kuzuiliwa mbele yao, hawaonyeshi kutaka kupita ili kupokea. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisoma maandiko anasema mstari wa 49, Yesu akasimama. Yesu akasimama kwa sababu sauti ya maombi yako anayesikia ni yeye unayemwomba. Mungu alisikia sauti ya Bartimayo. Mungu aliona ndani ya moyo wa Bartimayo alivyokuwa anashindana na sauti za watu, alivyokuwa anamnyamazisha. Sio kwamba Yesu hakusikia ile mara ya kwanza Bartimayo alipokuwa anaomba, alisikia. Bwana asifiwe. Lakini alisikia pia na sauti zinazomzuia asiendelee kuomba. Lakini Yesu alisimama. Haleluya. Alisimama akasema mwiteni. Wakamwita yule kipofu. Akasema mwiteni. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukikata tamaa, ukisikiliza kelele za watu, hautapokea. Kwa sababu Yesu ataona huna nia. Amen. Bartimayo hakukubali kitu alichokisimamia, kilichosimama mbele yake kizuie hitaji alilonalo.
Bartimayo hakukubali kitu kizuie anachokitaka yeye ndani ya moyo wake. Alisema lazima nikipate. Haleluya. Japo alikuwa kipofu, lakini alisema hapana. Mara ngapi vitu vinazuia mbele yetu, tunaacha, tunakata tamaa. Bwana asifiwe. Hakuna chochote mtu wa Mungu anachokihitaji akakipata kwa urahisi. Hakuna. Iwe kazini kwako, iwe biashara yako, iwe ndoa yako, iwe kwa watoto wako, iwe katika kila unachokifanya, usitegemee vizuizi visiwepo. Kwa hiyo inahitaji imani ambayo itasimama kupingana na upinzani. Upinzani lazima ushindwe kulingana na imani ulionayo. Bwana asifiwe. Siku ile nilifundishaga imani huwa haiogopi. Ukishaamini hakuna vitisho vitakavyosimama mbele yako. Haleluya. Ndivyo ilivyokuwa kwa kina Shadraka, Meshaki na Abednego, hawakuogopa moto. Ndivyo ilivyokuwa kwa Danieli, hakuogopa simba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haiogopi, inapotaka inataka, lazima ikusudie ipokee. Haleluya. Bwana asifiwe. Esther alipoamua kuomba siku 3 kwa ajili ya taifa lake, naye alisimama imara. Wanasema huwezi kwenda kwa mfalme, uani kwa mfalme pasipo kuitwa. Yeye aliamua kwenda akiwa amejiandaa, akimwamini Mungu yuko pamoja na yeye. Haleluya. Hakusema nikifika pale nisipoitwa na mfalme si nitauawa. Hakuangalia kuuawa kwake, ila aliamini kwamba Mungu atatenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu tunayemwamini ni Mungu mkubwa kuliko shida tulizo nazo. Wakati mwingine upinzani tunaukuza kuliko Mungu awezavyo kutenda. Na kwa sababu hiyo Mungu anaacha, kwa sababu tumekuza kitu kingine kuliko kumkuza yeye. Tunaipaswa kumkuza Mungu ndani ya maisha yetu, tukijua kwamba Mungu anaweza mambo yote na hakuna upinzani unaoweza kusimama ukashindana na Mungu wetu. Hakuna. Haleluya. Tunapoamini lazima iwezekane. Bartimayo hakukubali kitu kisimame mbele yake kuzuia uponyaji wake. Haleluya. Kama upofu aliokuwa nayo ni Bartimayo, sio mtu mwingine. Kwa hiyo mtu mwingine hawezi kusimama mahali pa Bartimayo kwa sababu sio kipofu. Unajua shida ulio nayo wewe sio kwamba na sisi tunayo. Hiyo shida ni ya kwako na itaondoka kwako ukiamua wewe mwenyewe iondoke katika maisha yako. Haleluya. Kwa sababu mwenye maumivu, mwenye shida, mwenye kilio ni wewe. Kwa hiyo wewe ukitaka watu wasimame mbele yako, haitaweza kutoka shida yako. Lazima uamue kutoka moyoni mwako kwamba hii shida sasa ni mwisho, nataka ikomee hapa. Lazima uipigie mstari, kutoka hapa haitavuka tena. Haleluya. Na hiyo ndiyo imani inayohitajika sasa katikati ya Wakristo, kuamini na kuchukua hatua. Ukiamini tu usichukue hatua, imani yako haitatenda kazi, haitavuka vikwazo, haitavuka mahali penye upinzani. Kwa hiyo hautapokea kila ambacho Mungu amekiweka bayana kwako. Unajua unayeona uponyaji ni wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu mmoja juzi nilikuwa naongea naye juzi, akawa ameambiwa na daktari jambo fulani. Sasa nikamwambia, oh, pole. Akasema, mchungaji, mimi nifikiri utaniambia nikuombee, utanitia moyo. Nikamwambia, unajua wewe ndio mwenye maamuzi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama nikikwambia mimi ukipata shida utasema mchungaji alinidanganya. Haleluya. Lakini ukiamua wewe, mimi nitasindikiza kwa maombi yenye nguvu, kwa sababu wewe umekwisha amua. Amen. Kama ukikataa, iwe operation, ukikataa chochote kile, Mungu atatenda kulingana na vile ulivyomwamini Mungu wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nitakataa kwa watu ambao niko connected nao. Kama nikimwambia mke wangu sitaki, nitaenda mbele za Mungu kwamba mimi sitaki juu ya mke wangu, juu ya watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Shida ulionayo lazima wewe mwenyewe uivalie njuga. Useme sasa hapana. Haleluya. Na unaposema sasa hapana, utasababisha na sisi wengine mioyo yetu iinuke katika imani. Tusimame pamoja na wewe ili ushindi upatikane. Bwana asifiwe. Tuseme Mungu, mtumishi wako amekataa jambo hili, tunasimama pamoja naye, litendeke kama anavyohitaji moyoni mwake, apokee hitaji lake. Unajua Yesu aliwaambia hivi, imani yako imefanya nini? Imekuponya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutasoma huko mbele, tutakuwa na mifano mingine. Haleluya. Yesu alisikia hitaji la Bartimayo. Yesu anasikia mahitaji yetu. Isipokuwa sisi tunapaswa kung'ang'ania lile hitaji, kuonyesha kwamba Yesu, sisi hitaji hapa mimi sitoki. Haleluya. Luka sura ya 18. Utanielewa. Bwana asifiwe. Kwa dakika hizi chache utanielewa. Hebu soma mstari ule wa kwanza. Ndio tumesoma. Anzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 8.
Luka 18 mstari wa kwanza inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu anatolea mfano wa huyu kadhi dhalimu na huyu mjane ambaye alikuwa anadai haki yake. Ni haki yake alikuwa anadai. Lakini alikutana na kadhi ambaye ni dhalimu, manake ni mdhulumaji. Hatoi haki kwa wakati wake kwa watu wanaohusika. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye dhuluma. Lakini huyu mama hakukata tamaa. Bwana asifiwe. Alienda asubuhi, akaenda na mchana, akaenda na jioni. Alipoambiwa njoo kesho, kesho alienda. Bwana asifiwe. Alipoambiwa njoo saa fulani alienda. Hata alipoambiwa saa ambayo anajua kadhi mwenyewe atakuwa hayupo, lakini yeye alienda. Na mahali pa kusubiri alikaa kusubiri. Akasema hayupo, nenda ondoke zako. Akasema hapana, mimi nitasubiri mpaka atakaporudi. Hakuchoka, akasubiri. Anataka haki yake aipate. Haleluya. Hakuvunjika moyo. Yule dhalimu manake alikuwa anatumia mbinu za kumdhulumu. Hivyo inawezekana alimdanganya, alimwambia njoo, wakati mwingine hayupo, au alimkalisha muda mrefu, siku mzima tangu asubuhi, anakaa tu anasubiri. Bwana asifiwe. Kusubiri nako kunatia moyo. Mimi naangaliaga wakati ule tunafuatiliaga hata viwanja tu huko jiji, sijui wapi, CDA wakati ule unakaa tangu asubuhi hupati. Kwa hiyo kama wewe una haraka, una shughuli nyingine, hutapata haki yako. Bwana asifiwe. Huyu mama alisema sitatoka mpaka nipate haki yangu. Haleluya. Mstari wa 4 anasema naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, Lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana asifiwe. Asije akanichosha kwa kunijia daima. Angasa, Mungu anatolea mfano wa kadhi dhalimu pamoja na mwanamke mjane. Ametolea mfano rahisi sana. Lakini mstari ule unaofuatia wa sita anasema, Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Hebu nyinyi wanangu mliokoka mchao Mungu, sikilizeni asemavyo kadhi dhalimu anavyomwambia mjane. Je, kama kadhi dhalimu anamfanyia hivi yule mtu, je, mimi baba yenu Mungu wa mbinguni niliyeumba mbingu na nchi, haleluya, mimi ambaye nimewaumba, ambaye nimewafundisha, ombeni nanyi mtapewa. Haleluya. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Je, mimi nitawafanyia kama kadhi dhalimu? Bwana asifiwe. Mungu hawezi kusimama nafasi ya kadhi dhalimu. Mungu anasimama kama baba, na baba huwapa watoto wake kwa chakula kwa wakati wake. Haleluya. Kwa hiyo sisi tunaweza tukapokea kwa Mungu. Haleluya. Anasema mstari wa 7, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Sisi tunaombaga tu mchana kwa dakika chache tunaacha. Usiku hatuna mpango, tumelala. Fa fe fi fo fu. Bwana asifiwe. Anasema naye ni mvumilivu kwao. Sisi Mungu anatuvumilia. Tuna mapungufu mengi, tuna madhaifu mengi, lakini bado Mungu anatuvumilia. Tunaenda mbele zake na kuhitaji, lakini bado Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapojifunza neno hili saa hii, hebu angalia hitaji ulilo nalo. Limekaa kama lilivyo kwa muda gani? Litakaa hapo mpaka lini? Wewe unafikiri nani ataliondoa kama si wewe utakapoamua? Bwana asifiwe. Shetani anazidi kukutisha, maana vitisho vyake ni vingi. Ananguruma, anasema haupiti hapa. Mwambie leo nitapita. Bwana asifiwe. Mwambie leo nitapita, na vitisho vyako sivyogopi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Vitisho, shetani ana vitisho vingi. Wakati mwingine vinakuvunja moyo, vinakatisha tamaa. Wakati mwingine anasema kwamba sasa hapa siwezi. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 15. Mathayo sura ya 15 mstari wa 21 mpaka 28.
Mathayo sura ya 15 sura ya 21 inasema, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande ya Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israel. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yakaayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana na mwanamke huyu Mkananayo ambaye hakukatishwa tamaa. Bwana asifiwe. Tunaona si habari ngeni kwako. Alikuwa na binti yake ambaye alikuwa amepagawa na pepo. Kwa hiyo alikuwa anamtesa kila wakati. Akakutana na Yesu akasema, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Haleluya. Binti yangu amepagawa na pepo. Lakini maandiko anasema yeye hakumjibu neno.
Alimwendea Yesu mwenyewe, akawa hakumjibu neno lolote. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hakujibu, wanafunzi wakakaribia wakasema, anapiga kelele huyu, anamsumbua Bwana. Kwa hiyo akamsukuma nyuma, toka. Amen. Bwana asifiwe. Mara nyingi unapoingia kwenye maombi, sauti huwa zinasikika, Mungu hakusikii. Shetani anakuzomea kwamba Mungu hajasikia maombi yako, hajakujibu kwa sababu yote ile. Kwa hiyo unavunjika moyo. Kwa anasema nao wanafunzi wake wakamwambia wakisema, mwacha aende zake, aondoke. Ni kama wanayeaibishwa katikati ya watu. Unajua hakuna aibu kubwa kama ile ambayo inawahusisha na watu wengine. Katikati ya watu anaambia mwache aende zake. Ingekuwa wewe na mimi, si ajabu tungemchukua mtoto na kuondoka. Tumefukuzwa na wanafunzi wa Yesu. Yesu mwenyewe hanijibu, alafu wanafunzi wake anasema aondoke. Ningembeba mtoto na kuondoka, kwa sababu mahali pale panahitaji msaada. Bwana asifiwe. Lakini huyu mwanamke akang'ang'ania, akaendelea kupiga kelele tu, akasema nahitaji uponyaji. Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo. Unajua huyu mwanamke alikuwa wa mataifa. Bwana asifiwe. Ila kwa kondoo wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo wewe ustahili. Wanaostahili ni wale niliotumwa kwao, wa nyumba ya Israeli, ambao Bwana ametumwa kwao. Bwana asifiwe. Yeye akamwambia, Bwana nisaidie. Najua lakini unisaidie, nina shida, nisaidie. Haleluya. Bwana Yesu akazidi kujibu majibu la kukatisha tamaa. Akasema si vema kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia. Manake yule mwanamke ni nani? Ni mbwa. Neno lingine la kuumiza. Bwana asifiwe. Ameendelea kukaa, sasa anaitwa mbwa. Neno la kuvunja moyo, la kukatisha tamaa. Bwana asifiwe. Inawezekana ukapita katika eneo ambalo ukakutana na maneno makali ya kuvunja moyo, ya kutukanwa na kudhalilishwa. Unadhalilishwa utu wako, unajiangalia heshima ulionayo, unaangalia elimu ulionayo, unaangalia watu ambavyo walivyokuzunguka, ukatazama, kwa nini huyu anidhalilishe hivi? Kwa nafasi nilionayo, kwa nini anidhalilishe hivi? Kwa nini anitukane hivi? Kwani mimi ananionaje? Bwana asifiwe. Kwani ananionaje mimi? Vitu kama hivyo tunataka, lakini Bwana alikuwa anaendelea kumpima yule mwanamke. Bwana asifiwe. Nampenda huyu mwanamke mvumilivu. Hii roho ya uvumilivu iingie kwako ili upokee kutoka kwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema hivi mstari wa 27, ndiyo Bwana, hata mbwa upata ula makombo yaangukayo mezani pa mabwana zao. Haleluya. Ilikuwa neno gumu zito ambalo Bwana Yesu hakutegemea kwamba huyu mtu aliambiwa mbwa angeondoka zake, lakini anasema hata mbwa hula makombo yaangukayo kwenye meza za bwana zao. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua makombo ni mabaki ya chakula. Amen. Lakini yamepikwa sufuria hili, vimeungwa kiungo hiki. Kama iliwekwa bizari, makombo yanayoanguka yale ni bizari ile ile. Kama kilikuwa kitamu sana, basi na kilichoanguka ni kitamu sana. Bwana asifiwe. Makombo ni mabaki, na mabaki ni chakula ambacho mtu anaweza akala akashiba. Mara nyingi mtu anayekula makombo ni yule ambaye anakuwa katika uhitaji. Kwa hiyo anaenjoy, anakula kwa shukurani kwa yule aliyempa.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo makombo ni mabaki ya chakula. Kama nilikuwa ni paja la kuku, ni kuku yule yule. Amen. Bwana asifiwe. Na utamu ni ule ule. Hapa ndio maana anamwambia yangukae. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa. Imani yako ni kubwa. Haleluya. Imani yako ndio inasababisha Mungu atende. Amen. Lazima uchukue hatua ya imani. Usibaki pale ulipochukua hatua ya imani. Imani ambayo itasababisha Mungu asimame. Bwana asifiwe. Asimame. Au mbingu isimame kwa dakika kwa ajili ya swala lako. Haleluya. Kama Mungu alisimama kwa ajili ya Bartimayo, akaona kwamba Bartimayo lazima akasimama. Biblia inasema Yesu akasimama, akasema muiteni. Kama Yesu alisimama, si msafara mzima ulisimama? Ndio. Ule msafara wote unaenda kwa sababu yake yeye, ulikuwa unamfuata yeye. Kwa hiyo aliposimama, msafara mzima ulisimama. Bwana asifiwe. Haleluya. Swala lako la imani litasababisha mbingu isimame kwa dakika chache kwa ajili ya hitaji lako, ili Mungu apate kukutendea. Amen. Unajua mara nyingi Yesu anapotenda akimaliza pale tumejifunza kwa Bartimayo. Aliposimama, walipomwita, watu walisemaje wanafunzi? Jipe moyo. Jipe moyo mkuu. Haleluya. Majibu yanapotokea kila mtu anasema hivyo, nilikuombea, tuko pamoja na wewe. Haleluya. Hakuna ambaye asemi kwamba sikukuombea, unajua tulikuwa tunakuombea sana. Haleluya. Wewe waambie tunashukuru kwa maombi. Hata kama wanasema kwa unafiki, wewe sema tunashukuru kwa maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Inawezekana walikuwa wanamcheka chini chini. Hao watu walikuwa wanamcheka. Sasa walikuwa wanamwambia, mwambie aondoke zake. Anatupigia kelele. Saizi anamwambia jipe moyo mkuu. Bwana asifiwe sana. Wanadamu wanabadilika kama vinyonga. Bwana asifiwe. Dakika chache wanakufukuza, dakika chache wanaona jinsi ambavyo Mungu anakutetea, wanakugeukia. Haleluya. Wakamgeukia Bartimayo, jipe moyo mkuu. Amen. Bwana asifiwe. Nimeona katika maisha yangu kuna watu wanakupiga vita si kwa sababu una makosa, ila wanataka kuwapendezesha wakubwa. Amen. Ndio. Wewe unafikiri kwa nini Bartimayo alikuwa anafukuzwa na wanafunzi wale? Kwa nini yule mwanamke Mkananayo walimwambia nyamaza, mwambie aondoke zake? Yesu aliponyamaza kimya walifikiri hamtaki. Kwa hiyo ili kumfurahisha Bwana wakaanza kumwambia mwambie aondoke zake, wakifikiri wanamfurahisha nani? Yesu. Kumbe Yesu akasimamisha msafara. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana pale pale ghafla wakageuka wakamwambia jipe moyo mkuu. Wakageuza kibao ili wampendezeshe nani? Kama Bwana amesimama sasa, wewe utasemaje ondoka zako? Lazima pale tena uanze kubadilisha mwelekeo. Jipe moyo mkuu. Bwana asifiwe sana. Anasema Yesu anakuita. Yesu anamuuliza Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Ndio swali letu leo. Yesu anauliza, anakuuliza wewe, ananiuliza mimi. Asubuhi ya leo, unataka akufanyie nini? Haleluya. Unataka akufanyie nini? Hicho ambacho Bwana anataka akutendee mchana wa leo ni kitu gani? Hebu kila mmoja asimame sasa. Maana unajua nini Bwana anataka akutendee.
Unataka Yesu akutendee nini? Mwenye hitaji ni wewe. Lakini Yesu anatuuliza asubuhi ya leo, unataka nikutendee kitu gani? Bwana asifiwe. Funika macho yako, tuko mbele za Mungu wetu aliye hai. Mawazo yake yakitawanyika, unaweza kana usijue hata hitaji ulilo nalo. Bartimayo alikuwa na hitaji lake, alikuwa kipofu, kwa hiyo alihitaji kuona. Yesu alijua Bartimayo ni kipofu, lakini bado alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Lazima atamke mwenyewe, nataka kuona. Usiseme Mungu unajua mahitaji nilionayo. Bwana anataka nini akutendee? Lazima mwenyewe uchukue hatua ya kusema, nataka nitendewe hiki Bwana. Yule alimwendea mwanamke, alimwendea Bwana Yesu akasema, binti yangu amepagawa na pepo. Kwa hiyo alihitaji binti yake afunguliwe. Hitaji lililokwenda pake ni kufunguliwa kwa mtoto wake. Unataka Bwana akutendee nini asubuhi ya leo? Kitu gani Mungu anataka akufanyie? Hicho unachokihitaji ndicho Mungu atakachokwenda kukutendea. Lazima ukibebe. Je, kina upinzani gani? Wangapi wanakuzuia? Sauti za watu zinakuzuia. Usizisikilize. Bartimayo hakusikiliza. Alisema, mwana wa Daudi unirehemu. Akarudia tena na tena na tena. Hata alipoambiwa nyamaza, ya kunyamaza. Yule mwanamke mjane alipoenda kwa kadhi, aliendelea kudai, nataka haki yangu, nataka haki yangu. Mwisho alipokea haki yake. Bwana anauliza kama kadhi dhalimu anaweza kuitoa haki, zaidi sana Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye ndiye baba yetu. Asubuhi ya leo kuna jambo anataka kukutendea. Kuna jambo Mungu anataka kukutendea asubuhi ya leo. Ukiwa umefunika macho yako, anza kulitafakari hitaji lako. Una mahitaji mengi, lakini lipi hitaji ambalo unataka kulipeleka mbele za Mungu leo ili Bwana apate kukutendea, apate kufanya jambo kubwa? Kabla sijaombea hayo mahitaji mbele za Mungu tuyapeleke, inawezekana katikati yetu yupo mtu yuko hapa hajaokoka. Hicho ni kizuizi. Kama hujaokoka, kabla sijaomba mahitaji yako mbele za Mungu apate kukutendea, lazima uponywe roho yako. Roho yako ipate kupona. Kama hujaokoka, nyosha mkono wako pale nikuombee. Kama hujaokoka, nyosha mkono wako nikuombee, ili Bwana Yesu atengeneze maisha pamoja na wewe, ili akutengenezee njia ya wokovu, njia ya uponyaji katika maisha yako, asababishe uzima ndani yako, uzima katika roho yako, uzima wa afya yako ufuatie. Mungu akubariki wewe uliyenyosha mkono. Mungu akubariki wewe uliyenyosha mkono kwa ajili ya Yesu Kristo. Chukua hatua, njoo hapa nikuombee, wala usiogope. Sisi sote tulikuwa hatujaokoka kabla, lakini ulifika siku ambayo tulimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Wala usiogope, njoo. Kama kuna mwingine njoo, usiogope. Kama kuna mwingine pia. Bwana Yesu anakuhitaji. Anahitaji roho yako ili apate kukuponya. Ukiwa umefunika macho yako, naomba uweke mkono wako kwenye moyo kule nyuma wote. Unifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele za uso wako, ni muhitaji.
machoni pako Bwana. Ninahitaji kufunguliwa na kuwekwa huru. Bwana Yesu nisaidie. Ulimponya Bartimayo aliyekuwa kipofu. Yule mwanamke mjane ulimpa haki yake Bwana ulipomsaidia. Kwa ajili ya mwanamke Mkananayo alipokea hitaji lake, imani yake ilipoonekana kuwa kubwa. Nami leo ninahitaji kutoka kwako Yesu. Nahitaji unitendee, nahitaji unifungue katika jina lake Yesu, katika jina lake Yesu. Hebu chukua hatua wewe mwenye hitaji ya kusogea mbele hapa. Kama unahitaji na unajua hitaji langu.